Wananitaga Perfect Crispin, unaweza kuniita Perfecto. E bana, safari ya kutafuta utajiri na kujenga wasifu mzuri kwa Stamina bado inaendelea, na of course anapiga mbishe zake mchizi kama Kawis kwenye jukwaa la Fiesta kila kona, na mwishoni mwa mwaka huu mchizi amejipanga kuseti mipango yake kuzindua albamu yake ya pili, ikiwa ni ndani ya mwaka mmoja tangu azindue album ya Mount Uluguru. Stamina ametuchana mambo mengi baada ya kumuuliza, je, mauzo ya kopi za Mount Uluguru ndo album ambayo iliingiza milioni 45 au milioni 45 inatokana na mafeke yote? Stamina kupitia 255.
Unajua watu wanashindwa kuelewa hela ambayo imeingiza kwenye siku ambayo nimefanya uzinduzi wa show na hela ya kuuza kopi moja moja ya 5,000 5. Kwa hiyo mi nisikufiche, ile albamu iliingiza kama milioni 45 ambazo sio za CD moja moja, ni ule uzinduzi tu ufanye, sponsors, sijui hela iliyoingia getini nini, ilifika milioni 45. Kwa hiyo kwa mimi, kwa sababu ni uzinduzi wa album, summation yangu album mimi imeniingiza milioni 45 kwa sababu nilizindua album pale. Kwa hiyo hizi kopi zilizokuwa zinaendelea mtaani pale, niliuza kopi nyingi sana uwanjani kuliko mtaani. Yeah, kwa sababu watu zilikuwa getini pale. Kwa watu walikuwa wananunua, watu wana support, na kama unavyojua Morogoro. Kwa ndo ikafika licha ya hela hiyo, lakini kuna watu wanadhania labda CD moja moja ya 5,000 5 ndio imezaa milioni 45. No. Natoa albamu ya pili mwisho wa mwaka huu. Natoa albamu ya pili ambayo iko tayari, nishamaliza na nyimbo 15, na nyimbo ambayo natoa sasa hivi na kuja kutoa ndio inatoa pamoja na album. Utofauti wa album iliyopita ilikuwa ina released track nyingi sana. Ilikuwa ina nyimbo kama sita hizi ambazo tayari zishasikika. Sasa hivi no, ni na nyimbo mbili tu ambazo ni Mmeniroga pamoja na hiyo mpya, lakini nyimbo zilizobaki zote hazijawahi kusikika. Kwa hiyo ndo tupo na shukrani tena, nimepata tena sponsor na ninazindua tena, lakini bado hatujapata location tu, kama nizindue tena pale Jamhuri au nimeambiwa nichague mkoa. Kwa hiyo lakini nimepata sponsor, na sio lazima iwe nyumbani, kwa sababu nyumbani nishaanzisha. Kwa hiyo naweza nikahama pia. Kwa hiyo naweza nikaselect pia mkoa ambao labda pia kuna watu ambao wanahusika na mimi. Kwa mfano labda Mwanza, labda let's say Mwanza nina washikaji wengi sana wa Mwanza. Phil Q, Dingi, Yankila mwanangu, Baraka mwanangu, Mo Music mwanangu, wote hao washikaji.